Tuna kikosi kizuri kwa sasa kuliko wakati mwingine wote. Kikosi chetu kimekuwa na mchanganyiko wa wachezaji baina ya vijana na wale ambao wanakuwa au wameshapata mechi nyingi. Kuna wazoefu na ambao wapo, kutazama kuna wachezaji under 20. So tuna mchanganyiko wa kikosi kizuri na imetusaidia kupata muda mzuri wa maandalizi. Nafikiri wameweza kuadapt. Kwangu mimi imekuwa ni kitu kizuri kwa sababu hata wale ambao wako ndo kwanza first time wanaanza kucheza mashindano, ukiwaonyesha katika mechi ambayo tumecheza kimataifa, wameonyesha kitu kikubwa. Kwa hivyo ni kitu kizuri kwetu sisi for future kuhakikisha kwamba tuna kikosi kizuri ambacho kinaweza compete. Na mimi naamini mpaka kwenye national team basi wana kitu ndani yake, sio? Na wameprove kwa baadhi ya mechi ambazo tumecheza. Kwa hivyo ni kitu kizuri kwetu ukilinganisha tunaenda kucheza mashindano ya 2027 AFCON, si ndio? Yanakuja kucheza nyumbani tena vile vile. Kwa hivyo pressure ya mechi iko kawaida tu, mchezaji yoyote, it doesn't matter. Pengine hata wakubwa wanaweza kuwa na pressure ya mechi kuliko wadogo. Kwa hivyo mimi nafikiri tujaribu kuhakikisha kwamba tunawasupport wale ambao ndo kwanza wanaanza kuja, na naamini mimi mchezaji yoyote hata hao waliokuwa kwa zamani walianza kucheza mechi kama hizi na wakaweza kuimprove. Kwa hivyo ni kitu kizuri kwa mimi naamini tuna kikosi kizuri chenye mchanganyiko wa watoto wengi kwa sasa. Burkina Faso walikuwa kwenye Kombe la Mapinduzi Zanzibar kule nafikiri, kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, sio? Mimi nafikiri sasa hivi tumekuwa wakubwa kiasi fulani, sio? Tumecheza mashindano mingi katika kipindi cha mwaka mmoja nyuma na tumekuwa tuna improve step by step. Kwa hivyo mimi naamini tuna kikosi cha kucheza na mtu yoyote wakati wowote kwa sasa. Kwa hivyo tunajua tuna mechi ngumu na mimi naziheshimu timu zote ambazo ziko kwenye group letu, ikiwamo Burkina Faso ambayo tunaanza nao kesho. Haitakuwa mechi rahisi kwa sababu tunacheza mechi ambayo ni tunacheza nyumbani, tutakuwa tunacheza kwa pressure kidogo kwa nyumbani kuhakikisha kwamba tunapata matokeo, lakini ni kutoa wasiwasi. Nafikiri tuna uwezo wa kucheza na mtu yoyote wakati popote pale kwa sasa, kwa aina ya wachezaji ambao tuna. Kwa hivyo tumejihakikisha kwamba au tumejipanga kuhakikisha kwamba tunashinda hiyo mechi kadri ambavyo inawezekana. Na acha tuangalie dakika 90 zitasimama vipi kesho, lakini ningependa kuona unakuja na unaangalia mechi.